Ya akhi alkarim, ningependa kukukaribisha katika masjid taasisi yetu ya Masjid Riyadhwa kama unavyoweza kuona, na hapa ndio geti kuu, mlangoni geti la mbele. Karibu ndani tuweze kuona nini kinachoendelea. Anwani zetu hizo, tafadhali karibu ndani uweze kujionea nini kinachoendelea katika taasisi yetu hii Masjid Riyadhwa. Na kama unavyoweza kuona, baada ya kuingia kutoka geti kuu, hili ndio eneo la msikiti ambalo watu huwa wanasalia hapa, na kama unavyoona taratibu zinazoendelea kwa ajili ya kutandika msala ama mikeka kwa ajili ya sala, lakini ni eneo ambalo halitoshi kwa mahitaji ya watu ambao huwa wanapatikana hapa. Kwa hivyo ukiona kuanzia kule mpaka hapa ni upande wa kuliani mwa msikiti wa Masjid Riyadhwa, na ni eneo ambalo watu huwa wanakuja kusalia hapa baada ya kujaa ndani. Na hii clip inayokuletea hapa, nakuletea clip ambayo inaonyesha eneo hili litakapokuwa limejaa watu na huwa wanajaa eneo lote hili. Tazama clip hii ambayo ikionyesha watu wakiwa wamejaa eneo hili wakisubiria kutekeleza ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sala ikiwa ni sala mbalimbali, Ijumaa pamoja na sala za Eid pamoja na ibada zingine ama matukio mengine yanayoendelea kutokea katika msikiti wetu. Lengo na makusudio ni kuhakikisha tunapata eneo kubwa la kuweza kutanua watu wasali ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wakiwa ndani ya msikiti. Kwa hiyo fikra ni kutanua msikiti wetu. Karibu niweze kukuonesha eneo lingine ambalo watu huwa wanasalia mbali na ndani ya msikiti. Karibu kwa upande huu wa kushoto wa msikiti. Naam, mpenzi mtazamaji, kama nilivyoweza kukuonesha namna gani kuliani mwa upande wa msikiti wa Masjid Riyadhwa na eneo ambalo watu huwa wanajaa baada ya ndani na kufanya ibada. Kwa hiyo tafadhali karibu katika eneo lingine, karibu katika eneo lingine. Na hili eneo kama unavyoweza kuliona ni upande wa kushoto wa Masjid Riyadhwa, na ni eneo ambalo vile vile huwa watu wanajaa baada ya kundani kujaa mwa msikiti. Kwa hiyo nakuweza kukuonesha kama unavyoweza kuona hapa ni eneo la kula teni, watu huwa wanachukua udhu hapa. Hapa ni eneo la kuchukua udhu. Baada ya kuchukua udhu, watu huwa wanaingia ndani kwa ajili ya kutekeleza ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kutokana na ufinyu wa eneo, watu huwa wanajaa ndani, na baada ya hapo, na hili eneo unaloliona hapa ambalo watu huwa wanachukulia udhu, wanasalia hapa, na hapa ndipo watu wanajaa. Na ninaweza kukuonesha clip ama video ambayo inaweza kuonesha eneo hili likiwa limejaa watu wamesimama wakisubiria kufanya ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii mikeka unayoiona hapa ni mikeka ambayo ndiyo kusudio la kutandika eneo hili ili watu waweze kufanya ibada yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tafadhali karibu ndani vile vile. Naam, kwa hiyo kama nilivyokuambia, karibu eneo la ndani la msikiti wa Masjid Riyadhwa uweze kujionea namna gani na jinsi ilivyo. Tafadhali karibu ndani. Hili ni eneo la ndani la msikiti huu wetu wa Masjid Riyadhwa. Kama unavyoona nilivyokupa taarifa kwamba namna gani watu wanajaa nje ya msikiti na kuweza kufanya eneo kuwa finyu. Kwa hiyo hili ni eneo la ndani na mazingira yake ni kama haya. Na kwa nini tunakusudia kufanya ujenzi ama matengenezo ya msikiti wetu? Kama unavyoweza kuona eneo hili hapa juu, angalia kwenye kamera yako, unaweza kuona hili eneo hapa la juu ambalo ni eneo limekuwa limetugharimu mara kwa mara katika ukarabati wa eneo hili. Mvua ikinyesha huwa maji yanatiririka ndani na kuweza kuharibu kapeti. Sio eneo hilo tu, bali lipo lingine, ni hili hapa, unaweza kuliona kwa kupitia kamera yako. Hili eneo nalo huwa linajaa maji hapa na kuweza kudondosha chini mpaka kufikia kuharibu kapeti yetu hii unavyoiona inaoza kwa ajili ya masala kama hayo mvua inaponyesha. Na ni maeneo mengi ya msikiti wetu. Tafadhali njoo karibu uweze kuliona eneo lingine ambalo ni hili hapa, unaweza kuliona kwa hapa. Ni eneo ambalo vile vile nalo mvua inaponyesha basi maji huwa yanateremka yanatiririka hapa na kushuka chini. Kwa hiyo hili ni eneo lingine ambalo la msikiti. Mbali na hapo kuna sehemu ya kina mama ambapo nao huwa wanafanyia ibada. Kwa hiyo tafadhali niweze kukuonesha sehemu ya kina mama, karibu. Huku ni sehemu kwa kina mama ambapo napo wakina mama wanafanyia ibada zao.
Na ukiliangalia ni eneo dogo sana, ni eneo dogo ambalo kwa mahitaji ya msikiti wetu halitoshelezi. Kwa hiyo tunahitaji fikra ya kuweza kutanua msikiti wetu ili maeneo yaweze kuwa makubwa zaidi, na unaweza kuona namna gani simboli hapa imetoboka, ambapo kwa sababu ya mvua ama matengenezo mbalimbali, na haya yote unayoyaona ni kwa sababu ya ukarabati finyu. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji mchango wako, kupitia akaunti yetu ya KCB Bank. Namba za akaunti ni 3300047234. Karibu uone sehemu nyingine ambapo unaweza ukaona namna gani na jinsi gani msikiti wetu ulivyokuwa na ufinyu ama miundombinu yake. Hili eneo hapa kutoka pale mpaka huku kote ni eneo ambalo mvua ikinyesha huwa halitamaniki, basi ndani humu kapeti zinabidi zikunjwe na maji huwa yanaingia, watu huwa wanachota. Kwa hiyo yule ambaye amepata kuona, wewe ndugu yangu mkarimu Muislamu katika imani, umeweza kuona clip hii, umeweza kuona maeneo yetu ya msikiti kwa ufupi na uchache, ningependa kukaribisha uweze kuchangia ujenzi wa msikiti ambao tutakaokuwa tunaujenga hapa, ili iwe sadaka jaria ya mimi na wewe. Kwa hiyo yeyote atakayeona hii clip aweze kufikisha kwa ndugu yake mwingine, tuweze kujenga msikiti wetu huu wa Masjid Riyadhwa uliokuwa hapa Tandika, maeneo ya Azimio Kusini, Temeke, Dar es Salaam. Kwa hiyo yeyote yule anakaribisha ndugu yetu Muislamu uweze kuchangia. Asante sana.